Licha ya uamuzi wa mahakama kuhusu ubabe wa miungano ya kisiasa bungeni, wabunge wa muungano wa Azimio na wenzao wa Kenya Kwanza kaunti ya Nyamira wameonekana kuendeleza usuhuba wao wa kisiasa na kupigia upatu serikali ya muungano. Wakijumuika pamoja kwenye hafla ya kuzindua mradi wa umeme mashinani, viongozi hao pia wameelezea imani yao kuwa Raila Odinga atashinda kwenye kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Duncan Bundi anatuarifu zaidi kutoka Nyamira.
Kijijini Sengera Nyamurwa, eneo bunge la Mugirango Kaskazini katika kaunti ya Nyamira, wabunge wa Kenya Kwanza na Azimio wanasakata densi, uwiano wa minenguo yao ukiwa sambamba na semi zao za kisiasa, wakichukua fursa hii kutangaza matunda walioyachuma kutokana na ushirikiano wa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Tunasema asante sana kwa our president Daktari William Ruto na yule mzee wetu the former prime minister, kwa sababu walikuja wakashikana mkono wakasema tutengeze serikali ya broad based. That's why today our brother here, huyu Mheshimiwa Opiyo Wandayi ni waziri.
Nimejaribu kufuata hizi project lakini nilikuwa nagonga mwamba. Lakini Mungu ni nani? Akaleta broad based, ukaingia pale. Siku ya kwanza niliingia kwa afisi yako, kabla ya masaa 24 contractor alikuwa site.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wa Azimio walieleza wasiwasi kuhusu ushirikiano huu.
Kwa Mheshimiwa Rais. Najua in the next 2 years, na sisi hatuna shida na broad based. Broad based imetuletea stima na tunataka ulete mingi, lakini mi naona kutakuwa na shida 2027 because of unfulfilled promises.
Aidha, wabunge hao wana imani kuhusu ushindi wa Raila katika uchaguzi wa wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC.
Kwa niaba ya watu wote wa West Mugirango ambao tuko na shukurani sana, tunamwombea baba katika ile uchaguzi wa Afrika. This is our prayer that Baba sweeps that thing and we go into dancing mode.
So hii wiki watu wa Nyamira wote tunaweka magoti chini tuombee mzee apate nini? Kiti AU.
Tunaombea baba wetu Mheshimiwa Engineer Raila Amolo Odinga, kwa sababu on Saturday viongozi wote wa Afrika wataenda kupiga kura ili wamchague.
Naye Waziri Opiyo Wandayi aliendeleza ngoma ya kuwarai viongozi wote nchini kushirikiana.
Any country that wants to develop must first and foremost have unity of purpose. Ndio sababu tunaendelea kushukuru Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na kiongozi Prime Minister Raila Amolo Odinga kwa kufungua ukurasa mpya kwa mambo ya uongozi katika nchi hii, kwa kuwezesha Kenya kuwa na serikali ambayo inaunganisha kila sehemu ya nchi.
Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.